Who's fooling whom? Nani anamfanya mwenzie mjinga? Nani anamdanganya mwingine? Nani anasema kweli? Nani anasema uongo? Hapo sasa ndo kuna kitendawili. Atayetusaidia kukitegua hiki kitendawili ni nani? Aliyekuwa waziri Matiang'i akasema kwamba walikuwepo maafisa polisi nyumbani kwake. Mkuu wa polisi Koome akasema hamna polisi waliokuwa wameachiliwa kwenda kwa Matiang'i. Kazi ipo. Former Interior CS Fred Matiang'i, who yesterday obtained anticipatory bail, maintains police raided his current home on Wednesday night. The government and security agencies have distanced themselves from any such operation, but DCI admits ongoing investigation. Skia, was it a police crock up? Was it a stage managed? Who was behind it and for what reason? Ilitokea kuna aliyekwenda kule kama afisa wa polisi ama hamna alienda, kwamba ni stage managed tu, walijipangia wenyewe? Na kama lilitokea kweli ni kwa lipi? Ukurasa wa 6 na 7, kazi ipo. Raila rallies to take on high food prices. Sikia, the Right Honorable Raila Amolo Odinga amesema atazunguka nchini akiwa anapinga swala zima la gharama ya juu ya maisha, haswa gharama ya juu ya chakula. Ukurasa wa 4. Namalizia na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 5, siasa pia. ODM senators seek expulsion of rebels. Uliona jana yaliyomfika Jalango, mbunge wa Lang'ata Felix Oduor alias Jalango. Sasa kuna viongozi ambao wamesema ai, hapana, hawa tumewaona sio wetu, wanajifanya wako ndani ya nyumba lakini hawako ndani ya nyumba, ati waondolewe. Jamani, eti kwamba wabunge ambao wanaonekana wako karibu na rais waondolewe. Legislators accused of breaking party laws. Itakuwaje? Ukurasa wa 5. Wewe unasemaje? Wabunge wa upande wa pili wakienda kwa rais kwenda kuongea naye waondolewe kwa chama, wamekiuka masharti ya chama. Kila chama ina masharti yake. Ukurasa wa 4, taarifa hizo kamilifu.
Haya, ndani ya Standard headline ni hayo masaibu yanayomwandama Matiang'i, where lies the truth? Wanauliza ukweli uko wapi kuhusiana na hayo matukio ya Wednesday night. Who is saying what? Haya, ameambiwa awekelee 200,000 angalau inaweza fanya asishikwe kiholela holela kama kweli atashikwa, lakini inasemekana kwamba anahusishwa na ile ardhi ya Ruaraka na akipatikana na makosa ati sheria itamwandama tu. Ukurasa wa 4 na 5 wanasema sheria ni msumeno, akata mbele na nyuma. Kwenye gazeti hilo pia ukurasa wa 6 wanaangazia yaliyomo kwenye Azimio, baba akisema wale ambao walienda kwa kukutana na rais Ikulu na wako ni wabunge wa Azimio ni wasaliti. Melody ashangazia. Nataka tuzame ukurasa wa 3. Tukizamia ukurasa wa 3, mtu mmoja awawa kwenye migodi ya dhahabu huko Kakamega. One person killed yesterday when gold mine collapsed in Luvomboi village, Shinyalu constituency, Kakamega. Walikuwa wanachimba dhahabu, lakini basi ndio hivyo wakafunikwa na yale machimbo ya dhahabu katika maeneo hayo. Mtu mmoja akafariki, wengine wakiwa katika hali mbaya. Wanaochimba gold mchimbe mkizingatia hatari iliyoko. Be very careful.